Mipango yao kwako imegoma, mipango yao imegoma, mipango yao imegoma kwa jina lake Yesu. Walitaka ufe.
Timu ya Umoja Radio ikiwa njiani kuelekea kwenye uwanja wa mpira huko Berlin. Na baada ya saa 1 timu ya Umoja Radio iliwasili uwanjani na tulimkuta Ramazani Lwaboshi, mchezaji wa timu ya watu wazima.
Kufete.
Aweza kucheza mpira.
Au kucheza mpira.
Kucheza mpira. Balesi barbecue.
Na baada ya dakika chache, mpira mchezaji, wachezaji walianza kumiminika kidogo kidogo tu na kuonesha umahiri wao. Mpira mchezaji, inajulikana kwamba mechi ya leo ni mechi ya kudumisha urafiki, na tujuwaze kwamba hata hivi kwamba FC Tanganyika kufikia kuchezesha mechi hii ya vijana wa miaka 20 kupandisha na 20 kushusha, unajua kwamba ni jambo la muhimu zaidi sana. Na vipi utawajua vijana hawa, mpira ni kwamba utawaona vijana wale wa miaka chini ya 20 wanavaa jezi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vijana wa miaka 20 kupandisha hautawakuta kweli hawana jezi ya Jamhuri. So kwa hiyo huo ndio tofauti mpira utakaouona hapo. Na kwa kusubiria wengine masaa za kuanza, vijana walipata fursa ya kunyosha miguu yao. Mpendwa, unajua kwamba mambo ya kuanza kunyosha miguu siku kama hii ni ya muhimu sana kwa vijana wengi, na kuonana inakuwa ni vigumu sana hapa Ulaya. Na lakini siku kama hii sasa inawaletea vijana wengi kwa pamoja, ya wanakuja kuwa kwa pamoja, wanaongea, wanacheka, wanacheza kwa pamoja. Na aliyeanza wazo hili ni kweli hatuna budi kusema kwamba Mungu ambariki. Na pia kuliandaliwa kombe la mshindaji, yani mshindaji alipata kombe kwenye ushindi wake. Mpendwa msikilizaji, mechi ilichezwa kabisa katika dakika 90, na kwenye dakika hizi 90 kulipatikana mshindi, na mshindi huyo kama vile wahenga walivyosema, mpendwa msikilizaji, ni kwamba mkubwa ni mkubwa tu. Kwa hiyo wakubwa walipata kabisa ushindi wa mabao 5-4. Nikizungumzia mkubwa anamaanisha kwamba kwanza miaka 20 kupandisha, hao ndio walishinda mechi hiyo. Na mfungaji, sababu tuseme kwamba mechi yenyewe ilikuwa ni ngangari kwa mara nyingine, kwa sababu ilikuwa inaenda 4-4. Rajabu Remi, au tuseme huyu kijana ambaye alienda kuonesha kabisa kwamba wakubwa ni wakubwa, akabomeza kabisa bao la mwisho ambako ni 5-4 ambalo lienda kuongezea mchezo huo, na wadogo basi hapo wakafuruzwa kabisa na kurushwa hewani, wakafungwa na wakubwa zao.
Kwa jina naitwa Omba Sabuni, ni kama kiongozi katika timu ya FC Tanganyika.
Kwa nini mko hapa kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo tumeamua tufanye kama siku ya FC Tanganyika, tukusanyike sote ili tupate kucheza mechi na tumalizie na kama sherehe fulani hivyo. Barbecue party ndio tunaita.
Sasa kitu gani ambacho kiliwapatia muda sio hivi?
Ndio hivyo, naitwa kwa jina Edith Linabit na mimi ni mmoja wa timu ya FC Tanganyika.
Na kwa siku ya leo sijui nimeuliza omba nini, nyinyi ndio mmefunga?
Ya, sisi ni washindi kabisa na ni kitu kizuri sana. Na kwa siku ya leo ilikuwa ni furaha kubwa kuona kwamba sisi sote vijana tuko kwa pamoja. Na unajua hapa ambapo tupo kupatana ni vigumu, na hivi tutakutana na sote wakubwa na wadogo, na tumeamua kufanya activity yetu kwa sababu ya upendo ambao tunaendelea kuumba sisi sote katika timu yetu.
Kwa hiyo mpira mchezaji, mpira ulichezwa kama ulivyojua, mpira ulikuwa ni mpira wa furaha, mpira wa kuwaweka watu kwa pamoja. Kwa hiyo mpira kutoka hapo vijana walienda wote nyumbani kwa president wa NGG Production au president wa New Generation Group Production kwa mlo wa barbecue. Na barbecue mpira mchezaji ikimaanisha ni nyama choma, nyama choma. Kwa hiyo naweza nikawaomba tena muendelee kutazama yaliyotokea.
Mbichi pembeni. Mama Joy. Who is Mama Joy?
Sasa itafanya zote zivye pamoja.
Iko bien. Huko Matonge hapa. Ukitaka hata kusongea bugali watakusongea. Bakusongea bugali. Tunawacha hao wengine basogea huko.
Tunashukuru kwa kujio wenu wote. Ni jambo tulifikiri labda patakuja watu wachache, lakini mnaonesha moyo na upendo wa kukusanyika kwa pamoja kwa ajili ya FC Tanganyika. Tumeunda hii hafla ni sababu ya tunapendana, tunapenda nani maendeleo ya vijana na tunapenda kuwa pamoja. Unaona, ni jambo linatupa faraja na furaha kuona watu tumekusanyika kwa ajili ya FC Tanganyika. Kwa hiyo hilo ni pongezi kwangu na kwenu, bila kusahau waliofanya nguvu zao. Na kuna jambo limenifurahisha sana, vijana kweli tuna moyo, tuna moyo kabisa, tunajitolea. Unaona, ili jambo tusingeliweza kulifanya tukiwa watu wawili ama watatu, lakini ni nguvu za sisi wote kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ni pongezi kubwa sisi wote na kama timu ya FC Tanganyika. Shukrani zangu kwa wale waliosababisha mpaka hii ghafla inafanyika hapa. Shukrani kubwa. Siwezi nikataja kila mtu jina lake, lakini nawashukuru nyinyi wote kwa niaba ya FC Tanganyika, na ningempatia Alex naye apate hata neno la kusema, hata Edi naye anaweza akachukua neno la kusema baadaye. Alex, tuambie hata mawili matatu.
Ya, nafikiri yote nilishamalizia, ni kuongezea tu kidogo.
Ni president huyu jamani, mbona makofi yake hayapo? President huyu ndo anaongea, makofi yake yako wapi?
Tena mwenye nyumba.
Utaongea, wewe ndio ukae pale. Si utaongea, unakimbia, unakimbia tu, ni simu tu.
Ya,
Jamani, tumsikie president kwanza.
kama Omar alivyosema, hichi kitu ilikuwa sio kitu cha rahisi kutimiza hadi sasa hivi, lakini moyo mmejitolea na ni vizuri. Na hapa kwangu
Alsjeblieft, even.
na hapa nyumbani kwangu hapa, sio kwa sababu pamechaguliwa, kwa sababu sehemu labda kila mtu anajisikia yuko huru, kwa sababu kwa kila mtu najua ni uhuru kufika kwa mwenye anataka maendeleo ya group. Sasa mimi kuwapokea vijana kama hawa ilikuwa ni faraja hata kwangu mwenyewe, kwa sababu wameonyesha kujitoa, wanapenda kazi. Sasa nikaamua nitoe mchango wangu ambao unahitajika, na kila mtu ambaye anaona kabisa hiki kitu ni kinafaa au kilikuwa ni kizuri, hata next time akiandaa mwenyewe, sisi tutafika vizuri na tumefanya vizuri. Tunapenda activities zetu, tumealika waheshimiwa ambao wamekuja kututembelea. Sasa sina usemi mwingi sana kwa sababu ambayo ishamalizia kila kitu ambayo ni kama yani ya mwakilishi wetu wa FC Tanganyika, na tuko na watu wengi tu ambao wanasaidia kwa kitu chetu. Sio kitu cha mtu mmoja, watu wote ambao wamehusika mwa FC Tanganyika wamesaidia kwa jambo hili au hili lingine, na nawashukuru wote sana. Sherehe inaendelea, mwenye anataka kukesha iko uhuru, naomba tu utaratibu na usalama tu wenu wenyewe.
Edi.
Kitu kingine sina cha kuongezea.
Edi. Edi. Njoo kwanza huku bana. Mtoto bana. Sijazaa.
Mtoto kwa mama yake bana.
Wametuonea timu ya watoto. Wazee wamecheza kulialia, ukimshika kidogo makelele. Refa aliwapa penalti kama 7 yani. Zingine zimeokolewa tu. Kwa hiyo mimi naweza kusema mechi ilikuwa nzuri tu, japokuwa tena wazee ndio hivyo ngozi zao za zamani.
Na mwenye anataka bia kuna bia hapo ndani.
Wametupiga na kagoli ka mwisho ka Orge.
Tuletee huku sasa, hapana kule, tuletee huku. Tusogezee huku.
Kagoli ka mwisho ka Orge.
Kwanza nashukuru tena kwa wito wenu na tunasema asante kwa kuwa jinsi tulikuwa tunazoea vijana kukusanyika kama hivi ni vigumu kwa mtu kuita vijana kama 20 au 30 wakusanyike kuja kula na kunywa kwa pamoja, ni jambo la heri. Na sisi kama Umoja Radio tunasema kwamba ni pongezi, msivunjike moyo, muendelee na shughuli kama hii, muendelee kuandaa mambo kama haya, na tutazidi kuwa sambamba kuenda kwa kile ambacho mtakuwa mmehitaji kama sapoti. Sisi tuko pamoja na nyinyi, na ndio maana tumefika hapa, na mnajua kwamba Umoja Radio iko sambamba na vijana, na tunaamini kwamba hata mwaka kesho huenda hata Umoja Radio inaweza kaandaa hata kikombe au
Itakuwa ni vizuri.
kwa ajili watu wao waweza kukusanyika hivi. Tumeona kwamba ni kitu cha muhimu sana.
Itakuwa vizuri sana.
Ndio, na tutaangalia jinsi gani kwenye Kwenye ajenda zetu, kwenye kazi zetu ambazo tunazifanya, kama inawezekana mwaka kesho tunaweza kukusanyika timu tatu au nne, tukakusanyika pamoja tukacheza,
Itakuwa fresh sana. Mshiko huo mwingi tu.
Hilo ndilo jambo ambalo ninaweza kusema, na muweze kufanya kampeni tena kwa vijana wengine, kampeni kwa vijana wengine ambao hawakuweza kufika siku ya leo, ili siku nyingine tena kama mwaka kesho itawezekana, tukusanyike pamoja, tuenjoy, tuwe pamoja. Nashukuru sana.
Tunashukuru sana Radio Umoja. Mkono wangu na shukrani zetu kwa kwenu.
Hotuba wa heshima.
Ito kombe yetu hii. Kombe watu wakubwa.
Boven 22 zijn.
Jongens. Watu wa timu yenu. Kom op, we hebben gewonnen. Klappen, klappen mannen. Wakubwa ni wakubwa siku zote.
Tanganyika.